Ni kushukuru unayetufuatilia Uba Kigoma, na sasa nikukaribishe katika udondozi wa magazeti ambapo hapa tutakwenda kuangalia yale yote yaliyojiri katika vichwa mbalimbali vya magazeti siku ya leo. Ikiwa leo ni Machi 17 mwaka 2025, utakuwa nami Emmanuel Chazi pamoja na Jessica Choto. Na miongoni mwa magazeti tulionayo siku ya leo ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Uhuru ukweli daima, Nipashe mwanga wa jamii, Wamachinga sauti ya wanyonge, lakini kadhalika lipo gazeti la Mwanaspoti ambalo hili ni mahususi kwa ajili ya michezo na burudani. Moja kwa moja tutakwenda kuangazia yaliyopewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma, ambapo kwenye kurasa za nyuma kule ni mahususi kwa ajili ya michezo. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu inasomeka trilioni 67 kuwekeza miradi miaka minne. Ipo mipya 1982 viwanda da Pwani vinara. Habari hii utakuta katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Dr. Mwinyi, Tanzania imeheshimika mashindano ya Qur'ani. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akikabidhi mfano wa hundi kwa mshindi wa Qur'ani wa mashindano ya kuhifadhi na kusoma Qur'ani tukufu duniani Ailemidi wa Urusi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam jana. Kushoto ni Mufti wa Tanzania Shehe Mkuu Abdalla Abubakari Zuberi na kulia ni mkurugenzi mtendaji wa TBZ Arafat Ali Haji. Habari nyingine, bandari kavu kuhudumia makontena 823 kwa siku. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. NMB TAMISEMI kuimarisha usimamizi wa fedha. Habari hii ipo katika ukurasa wa 18 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wasira, wapinzani msiweke mpira kwa pani. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo. Al-Hikma kugharamia ndoa za vijana 200. Habari hii ipo katika ukurasa wa nne gazeti la Habari Leo. Ndumbaro atoa miezi 2 bodi ya wadhamini. Habari hii ipo katika ukurasa wa nne gazeti la Habari Leo. Naliweka kando gazeti la Habari Leo, tukatazame yaliyojiri katika gazeti la Wamachinga.
Na moja kwa moja nikiwa nimeshika gazeti la Wamachinga, habari kuu ikiwa imeandika Dr. Mwinyi asema ishara ya amani, uhuru wa kuabudu, awataka Waislamu kuisoma na kuhifadhi hasa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na habari kamili utakutana nayo katika ukurasa wa nne katika gazeti la Wamachinga. Na habari nyingine hapa imeandika wasaidizi wa nyumbani wanavyopitia ukatili. Habari kamili utakutana nayo katika ukurasa wa nne wa gazeti la Wamachinga. Kamati ya Bunge yapongeza REA usambazaji wa umeme. Habari kamili ukurasa wa tatu. Bandari kavu Kwala yaingiza kontena 700. Ni mizigo kutoka nchi jirani ambayo imeshachukuliwa kutoka bandarini Dar. Habari kamili utaisoma kutoka katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Wamachinga. NMB yabuni mfumo kidigitali kusimamia matumizi fedha za umma. Habari kamili ukurasa wa tatu kutoka katika gazeti la Wamachinga. Na moja kwa moja tukaangazie yaliyojiri katika gazeti la Uhuru.
Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu ikisomeka Tanzania yazidi kupaa duniani. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi aikabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 30 kwa mshindi wa mashindano ya Qur'ani yaliyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Rais Mwinyi asema mashindano ya Qur'ani ya mabara yaliyohitimishwa Dar es Salaam jana yameendelea kupandisha hadhi nchi. Pia ameeleza Tanzania ni kisiwa cha amani kutokana na kufanyika mikutano na makongamano mengi ya kimataifa. Wazazi watakiwa kuweka mkazo katika kuwarithisha watoto elimu ya dini, kuendeleza upendo mwezi wa Ramadhani. Habari hii utaikuta katika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wake wa pili. Habari nyingine katika gazeti la Uhuru, vyama vyasisitizwa kushiriki uchaguzi. Wasira asema CCM imejiandaa, aitaka Chadema kuacha kuleta masharti mapya katikati ya mchezo. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa tatu gazeti la Uhuru ukweli daima. Hospitali Kairuki yapongezwa tiba ya ngozi nchini. Habari hii ipo katika ukurasa wa 21 gazeti la Uhuru. Nchi imefunguka miaka 4 ya Samia. Majaliwa, Ruangwa hatuna deni na Rais Daktari Samia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wakazi wa wilaya ya Ruangwa hawana deni na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Habari hii utakuta katika ukurasa wa tatu gazeti la Uhuru. Alama za vidole za mnusuru kunyongwa.
Mahakama ya Rufani Kanda ya Bukoba imemwachia huru Dennis Gerazi aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kumuua. Ukitaka kujua mwalimuua nani, tafuta gazeti lako la Uhuru, habari hii utaikuta katika ukurasa wa 19. Kuelekea uchaguzi mkuu, kazi na utu tunasonga mbele. Haya wameyasema CCM. Habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Naam, kwa kuweka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, tuangazie yaliyojiri katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Na Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ikiwa imeandika fursa na hofu kwa uchumi wa Tanzania. Habari kamili unakutana nayo katika ukurasa wa pili katika gazeti letu la Nipashe. Na habari nyingine katika gazeti la Nipashe, habari nyingine imeandika maabara kupima ubora vifaa vya kielektroniki yaanza kazi. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatekeleza mipango inayohakikisha vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki vinavyotengenezwa au kuingizwa Tanzania ni salama kwa kutumika maabara. Habari kamili utakutana nayo katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Bandari ya Dar yazidiwa mizigo, bandari ya Kwala kuokoa jahazi. Habari kamili ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe kurasa wa mbele imeandika Marekani yaishambulia Yemen, Trump atishia kuiwajibisha Iran. Marekani imefanya mashambulizi ya anga dhidi ya Yemen na kuua takriban watu 31, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Habari kamili utakutana nayo katika ukurasa wa 19 katika gazeti la Nipashe. Na huku habari nyingine ikiwa imeandika wanaume wanaoolewa na mashangazi washtua. Habari kamili utakutana nayo katika ukurasa wa 5 katika gazeti la Nipashe. Na tumefikia tamati katika udukuzi au uchambuzi wa magazeti katika kurasa za mbele, na sasa tuelekee katika kurasa za nyuma za magazeti tulionayo mezani leo. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Wamachinga ambalo kwa kurasa za nyuma ni michezo na burudani. Habari kuu imeandikwa Yanga kufungua uwanja wa Singida Black Stars. Habari nyingine ikiwa imeandika TFF ya ufungulia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Habari kamili utakutana nayo katika kurasa za nyuma za michezo na burudani katika gazeti hili la Wamachinga. Msigwa, uwanja wa Mkapa uko tayari. Habari kamili utakutana nayo katika ukurasa za nyuma katika gazeti la Wamachinga. Huku habari nyingine ikiwa imeandikwa kambi ya Stars sasa kuwekwa Tanga. Habari kamili ni katika kurasa za nyuma katika gazeti la Wamachinga. Huku habari nyingine ikiwa imeandika Fadlu aanza kuwasoma Ali Masri. Habari kamili utakutana nayo katika gazeti la Wamachinga kurasa za nyuma. Na moja kwa moja tuelekee katika kurasa za nyuma za michezo na burudani kutoka kwenye gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Habari Leo michezo, habari kuu ikisomeka serikali yaiachia TFF mechi Yanga na Simba, Yanga Singida Black Star kuzindua uwanja. Habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo michezo, marekebisho uwanja wa Mkapa yakamilika. Habari nyingine gazeti hili la Habari Leo michezo inasomeka Luvaga awaza makubwa Saudi Arabia. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 23 gazeti la Habari Leo. Naam, na hivyo ndivyo nahitimisha udondozi wa magazeti kupitia gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Tuangaze yaliyojiri katika gazeti la Nipashe kwenye kurasa zake za michezo.
Na katika gazeti la Nipashe michezo na burudani, huku habari kuu ikiwa imeandika Fadlu aona moshi mweupe Simba, asifu viwango vya wachezaji huku akieleza kwa nini alikuwa anasema anajenga timu na bado. Habari kamili utakutana nayo katika kurasa za nyuma kutoka katika gazeti la Nipashe. Miloud atamani Yanga sasa iwe nyumba vikombe. Habari kamili utakutana nayo katika ukurasa wa 23 kutoka katika gazeti la Nipashe. Huku habari nyingine ikiwa imeandikwa Arteta Saka anarejea katika utimamu wake. Habari kamili utakutana nayo katika ukurasa wa 21 kutoka katika gazeti la Nipashe. Na moja kwa moja tuelekee katika gazeti la Uhuru.
Gazeti la Uhuru katika kurasa za michezo, habari kuu ikisomeka Stars ya Morocco saruti, kundi iliyopo Taifa Stars katika kuwania kufuzu kombe la dunia. Habari nyingine katika gazeti hili inasomeka Arsenal Fulham za takata England. Habari hii ipo katika ukurasa wa 23 gazeti la Uhuru. Habari nyingine inasomeka Haaland ni rekodi EPL. Habari hii ipo katika ukurasa wa 13 gazeti la Uhuru. Nywele fupi zinavyonogesha muonekano wa mwanamke. Kwa undani wa habari hii utaikuta katika ukurasa wa 15 gazeti la Uhuru. Nunez atua anga za Arteta. Habari hii ipo katika ukurasa wa 22 gazeti la Uhuru. Dele Alli majanga. Ukitaka kujua ni majanga gani, tafuta gazeti la Uhuru katika ukurasa wa 22. Naam, nahitimisha gazeti la Uhuru kwenye kurasa zake za michezo, na sasa tukaangalia yaliyojiri katika gazeti la Mwanaspoti.
Na nikiwa nimeshika gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ikiwa imeandikwa mtego upo hapa, dakika 720 za maajabu, lolote linaweza kutokea. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa pili kutoka katika gazeti la Mwanaspoti. Huku habari nyingine ikiwa imeandikwa kwa refa huyo Simba ijipange Cairo. Na huku habari nyingine ikiwa imeandikwa Clara amkuna Ronaldo, striker wa kimataifa wa Tanzania Clara Luvanga amkuna nyota huyo. Habari kamili utakutana nayo katika ukurasa wa 11 kutoka katika gazeti la Mwanaspoti. Huku habari nyingine ikiwa imeandika United, hili ni kosa kubwa. Habari kamili utakutana nayo katika ukurasa wa 18 kutoka katika gazeti la Mwanaspoti. Nikushukuru unayefuatilia Uba Kigoma, na hii ndiyo tamati ya udondozi wa magazeti kutoka hapa Uba Kigoma. Nikusii pata nakala yako kwa gazeti litakalokufaa ili uweze kujipatia habari zaidi. Kufikia hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Jessica Choto pamoja na Emmanuel Charles. Tukutane wakati mwingine.